Hazina ya Dhahabu. Hapo zamani za kale huko Asia Mashariki kulipata kuwepo na ufalme mmoja uliokuwa na hazina kubwa. Hazina hiyo ilifichwa katika chumba cha siri. Hakuna mtu yoyote aliyeweza kuingia katika chumba kile cha siri, isipokuwa mtoto wa mfalme pekee ndiye aliyeweza kuingia katika chumba kile cha siri. Mfalme aliweza kujinadi kwa utajiri mkubwa aliokuwa nao wa hazina ile. Hazina yangu, ufalme wangu, lazima niitunze hazina hii kwa mikono yangu miwili. Kamwe sitaki atokee nyang'au yoyote atakayeweza kuchukua hazina hii. Hakika hili ni jambo tukufu sana katika ufalme wangu. Na mimi ndiyo mfalme tajiri kushinda falme zote, kwa kuwa mimi ninayo hazina kubwa tena yenye thamani kubwa. Katika bara hilo la Asia Magharibi kulipata kuwepo na bwana mmoja aliyokuwa mchawi. Bwana huyo aliishi huko mbali na ufalme ule, lakini bwana yule hakupendezwa kabisa na falme yoyote kuwa na hazina kubwa, bali yeye bwana yule alitamani hazina zile aweze kuzichukua mwenyewe, kisha ufalme ule uweze kubaki angali masikini bila kuwa na hazina yoyote itakayoweza kuwakwamua katika siku za usoni. Mamlaka na utukufu wa ufalme huu sasa hupo karibu kutoweka, kwa kuwa mfalme huyu amekuwa tajiri sana kuliko falme zote. Lakini kinachomtia utajiri huu sio kingine bali ni hazina alionayo. Sasa ni wakati wangu kwenda kumnyang'anya hazina hii ili uweze kurudi katika himaya yangu, na mfalme huyu hatokuwa tajiri tena, bali ufalme wake utakuwa si kama ule ufalme wa mwanzo, kwa kuwa nitakuwa nimechukua hazina yake ya thamani. Bwana yule mchawi alifunga safari, na kwa kuwa yeye alikuwa na uwezo wa kimiujiza, alipita angani na kuelekea kule ilipokuwa kasiri ya mfalme yule. Bila kupepesa jicho, alikwenda moja kwa moja mpaka ndani katika chumba cha siri ilipokuwa imefichwa ile hazina. Usiache machao kwa msala upitao. Ni wakati wangu sasa wa kuchukua hazina hii iliyofichikana kwa muda mrefu. Na sasa mimi ndio mmiliki halali wa hazina hii, na sasa naenda nayo katika makazi yangu ya kudumu, na utia ufalme huu umaskini mkubwa usiokuwa na kifani. Baada ya muda mfupi kupita, bwana yule alirejea tena katika himaya yake, huku akiwa na furaha kubwa moyoni mwake, kwa kuwa yeye aliweza kuitimiza adhima yake aliyokuwa ameikusudia toka mwanzo. Hazina hii sasa ipo mikononi mwangu. Nani awezaye kuinipokonya hazina hii? Bila shaka hayupo. Na mimi ndiyo tajiri mkubwa kuliko falme zote. Najivunia sana kwa zawadi hii nilionayo sasa. Lakini pahali hapa sio pahali salama kukaa kitu cha thamani namna hii. Hazina hii lazima nikaifiche pangoni. Mchawi yule alibeba hazina ile ya thamani na kwenda kuificha huko pangoni.
Hii ndiyo sehemu pekee inapostahiki kuwepo hazina yangu. Itakaa hapa kwa miaka yote, na mimi nitabaki kuwa tajiri milele. Siku moja, mfalme alikwenda katika chumba chake cha siri. Kwa bahati mbaya, hakuweza kuiona hazina yake. Hakika maswali kwa mfalme yalikuwa mengi sana. Hakuweza kujua wapi iliko hazina ile ya thamani kubwa katika ufalme wake. Mfalme wa kaskazini aliwahi kunieleza kuwa yupo bwana mmoja mchawi ambaye huingia katika himaya za kifalme kisha huiba hazina. Nami sasa ameniibia hazina yangu. Lazima nimshirikishe binti yangu haweze kumkamata bwana huyu mara moja. Baada ya muda mfupi, mfalme aliweza kumuita binti yake alompenda Jasmine. Binti huyu alisifika katika ufalme mzima kwa kuwa yeye alikuwa ni hodari katika utatuzi wa matatizo mbalimbali yaliyopata ufalme ule. Binti yangu mpendwa Jasmine, ufalme wetu si ufalme tajiri kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Na hii ni kwa sababu tumeweza kuibiwa hazina kubwa tulioitunza kwa thamani kubwa na mchawi achukuaye hazina za kifalme. Mwanangu, lazima ujitahidi kwa kadiri uwezavyo uweze kurudisha hazina hii katika ufalme huu. Baba, hakika jambo hili sio jambo la kufumbia macho kabisa. Nitajitahidi kwa kadiri niwezavyo nihakikishe hazina hii inarudi katika ufalme wetu baba. Na kuahidi baba, naomba uniamini, hakika sitakuangusha hata mara moja baba. Mwanangu Jasmine, rudisha heshima ya ufalme wetu, kwani nakutegemea wewe kwa kila kitu mwanangu, na ninaamini kuwa hata siku moja hujawahi kuniangusha, na hili naamini pia hutaniangusha mwanangu. Hakika maneno ya babake aliweza kumtia ujasiri Jasmine. Naye Jasmine bila kupoteza muda alianza safari ya kwenda kuisaka hazina. Katika njia hii aliyoipita Jasmine kulipata kuwepo na taa kongwe ya ajabu, taa ambayo aliishi jini ndani mwake. Jini huyo alichukia ufisadi na wizi uliokuwa ukitendeka duniani, hivyo alikuja ili kumsaidia Jasmine. Jasmine bila kuwa na uoga wa aina yoyote alikuwa akitembea huko kutafuta wapi anaweza kupata hazina aliyomtuma babake. Lakini ghafla njiani alikutana kiumbe huyo wa ajabu. Jasmine, mwana wa mfalme, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Hazina yako inapatikana katika pango. Ukiingia katika pango hilo, washa kijinga cha moto, kisha mchawi huyu ataweza kukimbia na kwenda mbali, hatarudi tena katika kuzuru ufalme wenu. Oh, rafiki mzuri, asante sana kwa kuweza kunipa njia nyepesi ya kuweza kukabiliana na huyu adui yangu. Nakushukuru sana. Jasmine alimshukuru sana rafiki yule. Naye Jasmine kwa ujasiri mkubwa alikwenda moja kwa moja na kuingia ndani ya pango lile. Hakika pango lile lilikuwa na giza totoro sana. Na baada ya muda Jasmine aliweza kuwasha kijinga cha moto. Mchawi yule baada ya kuona kijinga kile cha moto kwa uoga mkubwa, aliweza kukimbia na kwenda ulimwengu mwingine. Hakika aliacha hazina mwenyewe. Na Jasmine aliweza kuibeba hazina ile na kuipeleka katika ufalme wa babake. Hakika lilikuwa ni jambo la kufurahisha sana kwa mfalme. Oh Mungu wangu, siamini kama hazina hii imerejea tena katika ufalme huu. Mwanangu, nakushukuru sana. Hakika umefanya jambo la kishujaa sana. Na kuanzia leo Utakuwa malkia wa utawala huu. Baada ya masiku machache kupita, Jasmine alisimikwa rasmi kuwa malkia wa Asia Magharibi. Hakika sherehe za kusimikwa kwa uongozi wake ziliweza kufana sana.